Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, Jaji Mkuu Mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamid Mahmud amesema tume imekamilisha taratibu zote za uchaguzi kwa kuhakikisha vifaa na karatasi za kura zimefikishwa kwenye vituo vyote vya Unguja na Pemba, huku zoezi hilo la kura likianza kesho Jumanne. Mwanahabari wetu Faruk Karimu anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari kuelezea siku ya uchaguzi mkuu kwa Zanzibar, mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar, Jaji Mkuu Mstaafu Hamid Mahmud amesema vituo vyote vitafunguliwa saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni na matokeo ya wakilishi na udiwani yatatolewa na vituo vikuu vya majimbo, huku kura ya urais na majumuisho yake itafanyika na kutangazwa na tume pekee ya uchaguzi.
Vituo vyote vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Hivyo basi, itafika saa 10 jioni hakuna mpiga kura atakayeruhusiwa kujiunga katika mistari ya kuingia katika vituo vya kupigia kura, lakini wale wote watakaokuwa katika mstari ya kuingia kituoni ndani ya muda huo wataendelea na upigaji kura hadi mtu wa mwisho atapomalizika. Wapiga kura ambao ni wagonjwa na hawawezi kupiga kura wenyewe wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwenda vituoni na watu wanaoamini ili kuwasaidia kupiga kura zao.
Akizungumzia kuhusu kura mapema ambayo inaanza mwaka huu kwa mara ya kwanza na itapigwa siku ya Jumanne, mwenyekiti huyo wa ZEC ameeleza umuhimu wa kura hiyo na utaratibu wake.
Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo. Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi. Pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la kupiga kura, yani polling center, kutakuwa na kituo kimoja tu kitachopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Aidha, tunawajulisha wananchi kwamba vituo vingine katika eneo la kupiga kura hapo kesho vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo.
Wapiga kura wote wa Zanzibar walioandikishwa mwaka huu ni 566,352, huku Pemba wapiga kura wake ni 141,500. Wanawake jumla walioandikishwa ni 294,237 na wanaume ni 272,115. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.